Album ya mwanamuziki Harmonize 31 huenda ikawa inaweza kuwa album bora kabisa ya misimu ambayo huenda ikawa watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuisikiliza. Sasa albamu hiyo inatoka Septemba 4, 2026, huku akisema kuwa albamu yake ameitayarisha ndani ya miaka 2. Albamu hiyo ambayo imesimamiwa na producers 8. Ehe, na wengi wakiwepo nje ya nchi, wengine South Africa, wengine hapa Tanzania, wengine Nigeria. Kama hapa tumeweza kumwona S2kizzy yupo. Lakini wasanii wengi tu ambao tuweza kuwashuhudia wanaweza kuwepo pia kwenye hiyo ya album ya Harmonize ambayo ina jumla ya nyimbo 14. Marioo ndani, Young Lunya ndani, King Madi kutokea Nigeria, sete yeah, Nigeria. Lakini pia tumeweza kuona wasanii wengi kama wakina Mohamed Ramadhani, Jay Melody, Maikun, wote wakiwepo humo ndani. Sasa na wengi wakiwa wanasema kwamba Harmonize anaweza akasema kwamba ametayarisha albamu hiyo ndani ya miaka 2, alafu ukaja ukakuta hits ni moja tu. Na yeye mwenyewe hawala hata asikilize maneno yao. Yeye anachokisema kwamba anasubiri sana kwa hamu aweze kutoa albamu yake na endelee kupiga michongo kama kawaida ya pesa na vitu kama vile. Lakini kikubwa sana niseme kwamba Harmonize kwa nafasi yake huwa anajitahidi sana kupambania swala la album, anajitahidi sana kupambania kazi itoke ili mradi tu iweze kuwaridhisha wengi. Kwa hiyo kati ya hizo nyimbo 14 ambazo zimetoka na wasanii wengi ambao wamewashirikisha huko Nigeria, South Africa and some stuff, huenda ikawa kweli hii albamu inaweza ikamfanya Harmonize akaandaa tour kubwa kabisa, na hii tabia yake ya kustopisha stopisha tour ikaisha, akaanza kwenda labda huko anakosemaga maybe London, wapi sijui South Africa, kwenda kufanya show tour zake zile, ikawa bamba tu bamba. Sasa na sisi, hebu tuandikie comment yako hapo, kitu gani hasa unahisi Harmonize anaweza akafaulu katika utunzi wake? Je, ni kushirikisha nyimbo au kutokuwa anashirikisha watu nyimbo? Na wewe unavyohisi, msanii anaweza akawa atafanya vizuri zaidi kama akitoa albamu yake bila kushirikisha mtu au akatoa album kwa kushirikisha wasanii wenzake. Hii ni PMTV2, karibu sana kusubscribe channel yetu, share hapo, comment uwezavyo, kwa sababu stories zipo nyingi sana sana sana. Lakini nikukaribishe kupakua application ya PMTV Extra. Kule ndani kuna tamthilia ya Dunia inaanza kuruka kuanzia mwezi ujao mapema sana. Wale wadau wote wa YouTube wa Dunia, basi tunahamia kwenye app kwenda kuendeleza mchongo wetu. Ni bure kabisa, cha kufanya wewe ni kupakua tu, lakini kama utataka vitu vingine vya ziada ni shilingi 1,000 tu kwa wiki, yani 1,000 kwa siku 7. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Mimi ni Teddy Allen.